Usiku wa Dodoma Comedy Festival ulikuwa ni usiku wa aina yake. MC Pilipili, Mpoki, Ben Pol pamoja na mchekeshaji maarufu kutoka Kenya Eric Omondi walifanya usiku huo kuwa kipekee sana. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Viongozi mbalimbali wakiongozwa na naibu waziri wa kilimo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mbunge wa viti maalum kupitia chama cha Chadema Mheshimiwa Nusrat Hanje na wengine wengi walikuwa sehemu ya watu waliofika katika festival hiyo. Njoo ucheke kosa uchekwe ilikuwa ni kauli mbiu ya siku ya jana. Binafsi nilifurahi kuwa mmoja kati ya watu waliohudhuria katika festival hiyo ya aina yake. Unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma, ili kuweza kuona matukio yote yaliyoendelea usiku wa jana. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Instagram natumia kama Mshua Rami. Usiache kusubscribe YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tukikuletea.
Ya binafsi. Ya twende na topic dada.
Kura za marohani, kura za marohani.
Kura ndio nini?
Basi umechagua mbunge, sisi kule kwetu tuna kura za marohani.
Ndio nakuuliza wewe sasa, wananchi wako mfano nakuuliza barabara, wewe unaambia kura za maruhani, maji kura za maruhani.
MC Pilipili, MC Pilipili anazijua kura za marohani.
Wa Mr. and Mrs. Wale watoto tuondoke pale, tuondoke pale, tuwe na heshima tafadhali. Endelee.
Yes, Dodoma Comedy Festival 2023, The Homecoming King na MC Pilipili, moja kati ya watu ambao watatikisa kwenye stage usiku wa leo ni pamoja na King of R&B Ben Pol. Narudi nyumbani, nimepakumbuka nyumbani.
Bana, nimefurahi kuwa hapa, nimefurahi kuwaona ndugu zangu.
Sawa.
Always nice to link with you family.
Yeah.
Yeah, na pia kuongea na wapenzi wetu, wapenzi wangu. Na najisikia vizuri pia kuwa nyumbani tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni muda mrefu sana umepita tokea kitu hichi kufanyika. Leo tena imefika hapa. Anything to say my brother?
Kwanza nafurahia uthubutu na wazo la kutuweka pamoja, unaona, kushirikisha pia wasanii kutoka nje, comedians kutoka nje kama hivyo Eric Omondi, unaona. Lakini pia vile vile ndani hapo kuna waheshimiwa wengi sana, zaidi ya watano, wabunge, wakuu wa mikoa, unaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, yani kwa ambacho ni wazo kutoka kwa MC Pilipili, kijana mwenzetu, mpambanaji mwenzetu, kuweza kutuweka pamoja hapo ni kitu kikubwa sana. Na ni mawazo kama haya yanatakiwa kusapotiwa na hata kwa wapya wanaokuja pia, comedians wapya wajifunze uthubutu kama huu. Nafikiri tunaenda vizuri. Yeah.
Umetupumzisha sana huu mwaka. Yaani umetupumzisha mno yani kusema kwanza Dodoma umepumzika kutoka kumuona Ben Pol imetuchukua muda kidogo.
Yeah. Yeah.
Leo umekuja.
Yeah.
Kuna vitu gani maybe watu waseme sasa, Brother Ben kwa kwani muda mrefu na leo amekuja.
Yeah.
Inawezekana nusu watu walionunua tiketi maybe wamekuja kwa ajili yako.
Yeah.
Sasa wanakwenda kuona kitu cha aina gani leo Ben, tofauti labda na leo ambapo wamekuzoea.
Yeah. Ya kwanza sasa hivi nimekuwa nafanya sana kazi kwenye quality zaidi, quality ya burudani, unajua. Kwa hiyo leo nimewaandalia burudani ambayo ina quality, kwa maana viwango vya uimbaji, unaona, appearance kama unavyoona, unaona. So yeah, lakini zaidi watu watakuwa entertained. Sitaki kuongea vitu vyote, unaona, lakini watu watakuwa entertained sana, watapata burudani ya hadhi, yani ya bei kali sana. Yeah.
Kuna time ambayo ulikuja na wazo la kufanya project ambayo itakuwa inahusisha Dodoma tu, wilaya zote za Dodoma, Kibaigwa, Kongwa, I mean Kongwa hiyo hiyo ndo Kibaigwa, Mpwapwa na wilaya nyingine zote.
Yeah.
Nakumbuka hadi cover zilikuwa zishaanza kutengenezwa. Hivi tuliishia wapi? Maana hatujafanya hata sehemu moja, afu ni kama tukapepea.
Kuna shida gani ambayo iliingilia katikati mpaka hatujafanya ile tour yetu?
Kitu ambacho kimevuruga kwa uzuri, lakini hiyo project ilikuwa ni album ambayo nimekuwa na record, ambayo sasa hivi imefika asilimia labda 85 hivi, unaona, nasubiriwa mtu mmoja tu afanye verse, unaona, and then itoke. Nategemea kutoka mwezi August mwishoni. Hiyo project hiyo ya album ndio ambayo imekuwa ime keep busy sana, na ni album ambayo nadhani ni mara yangu ya kwanza nazungumzia. Ni album ambayo executive director wake na executive producer pia ni Darasa.
Ni?
Unaona, Darasa, msanii Darasa ya.
Okay.
Na itaficha miamba mingi sana. Na kwa hiyo mengi zaidi tutakuwa tunayafungua kadri siku zinavyoenda, lakini recording kwa upande wangu mimi nimemaliza yote. Umeona, ya bado feature kama moja tu ambayo inasubiriwa ifanyike. Ya, na weekend hii nafikiri wako Mwanza, Darasa iko Mwanza na team, na ile crew yote. So kirudi hivi pale ndo.
Umekuwa na bondi nzuri sana Darasa. Nakumbuka naweza kusema ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana Darasa, wewe ulikuwepo.
Yeah.
Ikamleta Darasa, watu wakampokea na vitu vingine kama hivyo. Kwenye albamu hii tutegemee Darasa atahusika kwenye ngoma ngapi?
Kwa sasa hivi kusema atahusika kwenye ngoma ngapi si naweza nisiseme, lakini yeye ndo director, yeye ndo executive director wa hii project ya album ya Ben Pol inayokuja. Kwa hiyo atakuwa kwenye ngoma moja, mbili, ama hatakuwepo kabisa, itakuwa imeficha watu wengine, tutajua. Yeah, lakini yeah, hiyo ndo so far nachoweza kusema. Yeah.
Kwa tuitarajie kama imefika asilimia 85, maanake tuitarajie hata mwezi ujao au mwezi huu unaoanza tu.
85, yeah. Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ndio inatoka rasmi.
Mwezi wa 8, yeah. Mwezi wa 8 ndio itakuwa na nyimbo kati ya 8 au 10.
Itakuwa na mikwaju mingapi?
Bado kuna nyimbo zinachujwa kama zitaingia ama hazitaingia. Yeah.
Sawa. Tumalizie. Mimi kila siku nikikutana na wewe bado nitakuwa naendelea kukuuliza na kuuliza kwa sababu ni moja ya kitu ambacho natamani. Status ya relationship yako sasa hivi ikoje, Ben?
Sasa relationship yangu sasa hivi.
Ben Pol.
Ben Pize. Tumerudi nyumbani.
Yeah, naweza sema niko kwenye mahusiano.
Kwa mahusiano. Make some noise to Ben Pol.
Inakaa hivi.
You already know.
Yeah, niko kwenye mahusiano, yeah.
Hatimaye.
Alitutesa sana yule.
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Alitutesa sana yule.
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Kwa baada ya mambo yote sasa hivi Ben kuna sehemu ametulia.
Kwa sasa, saa
Kwa sasa.
Sasa hivi yani
hii tunayozungumza, niko kwenye mahusiano.
Ni yuko
Mbongo.
Siwezi kuahidi kuhusu kesho.
ni hapa Dodoma, nje ya Dodoma?
Ni Mbongo.
Tutajua baadaye.
Au ni international?
Au international kama kawaida yako.
Tutajua baadaye. Yeah, lakini niko kwenye mahusiano kweli, kiukweli.
Pia hata sisi ndugu zako.
Hii imekaa kama ni mahusiano.
Hivi kwani ni kuna ulazima wa msanii kuwa kwenye mahusiano?
Sio lazima. Sio tu msanii, hata mtu yoyote. Sio lazima kuwa kwenye mahusiano. Na wala watu wasiwe pressured kuingia kwenye mahusiano. Yaani ni sawa kabisa kama hauko kwenye mahusiano, as long as you have peace.
Okay.
Umeona, yani amani, na unaweza kuwa mwenyewe.
Sawa.
Ya, unaweza kuwa vile unavyopenda, kwa sababu utaingia kwenye mahusiano and then mtu atakuwa labda kitu unachokipenda wewe kina, kama sasa hivi Rami uko hapa unafanya interview, unaweza kukuta huko na mpenzi wako ana mind kwamba sasa hivi saa 6 uko nje kwa nini?
Yeah.
Ya, wakati wewe hapo kwenye passion yako. Kwa hiyo kama hiyo na mahusiano yakikuletea changamoto kama hiyo ya nini sasa?
Yeah. Okay.
Unajua? So sio lazima watu kuwa kwenye mahusiano.
Mzee unaonekana sana watu wa international, inatogopesha kidogo. No.
Na watu kauliza Mbongo au ndo safari tena kama kawaida?
Yani Ben Pol anaonekana sana watu wa international, wazungu wazungu nini, watu wanaweza kusema kwa nini Ben Pol anaonekana watu wa nje, kuna deals na nini vitu kama hivyo.
Yeah, kwa mimi nje ya mziki nafanya shughuli mbalimbali za kijamii kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kama Umoja wa Mataifa, umeona, hasa hasa UNFPA, lakini na Umoja wa Mataifa kwa ujumla kama balozi wa malengo ya maendeleo endelevu.
Okay.
Kwa hiyo vile vile pia nafanya kazi kwa karibu na balozi nyingi sana.
Okay.
Ubalozi wa Ufaransa, nimefanya nao projects kadhaa, ubalozi wa Netherlands, ubalozi wa Sweden, ubalozi wa Uingereza, nimefanya nao kazi kama mara mbili mara tatu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani hizo labda matukio kama hayo labda umeona ndo labda yanaweza kuwa watu wanaona hivyo, lakini
Hizo pia ni faida za kujibrand vizuri Ben Pol. All the best son. Yeah.
Nikiangalia age ya hawa vijana waliokaa hapa kwenye coach wote ni watu ambao wameanza kukutazama wewe wakiwa wako primary ama secondary, chekechea, lakini mpaka leo bado kuna umati wa watu wamekaa wanamsubiria Mpoki aje wafurahishe.
Wewe ulinitazama ukiwa wapi? Okay.
Hii inamaanisha nini kwako?
Inamaanisha wananisubiri.
Kwenye career yako hii inamaanisha nini? Mpoki mpaka leo sisi tukiwa wadogo mpaka tumekuwa watu wazima bado tunasubiri tukuangalie wewe tufurahi. Hii kwako inaleta picha gani Mpoki?
Bado sijaelewa. Wewe wakati wewe ulikuwa mdogo ulikuwa unaniona eh?
Nakufuatilia pia.
Sio mdogo sasa wewe. Mdogo afuatilii watu. Mdogo ananyonya anavaa diapers. Wewe kama ulikuwa unanifuatilia ulikuwa mkubwa.
Sawa, lakini age ilikuwa kidogo yeah,
Yeah. Ndogo kidogo. Okay, ukilinganisha na nani?
kulinganisha na wengine wote ambao kama ilivyokuonyesha huko.
Unajua kufanya comedy ni sawa sawa na kitu kingine chochote. Japo comedy ni ngumu zaidi kuliko kitu kingine pia chochote. Inategemea na unakifanya kwa mipaka gani. Kwa hiyo inaonekana kama kuanza kwetu mapema ndio iwe majuto kwetu. Yaani kwamba tulianza mapema inakuwa ndo kama mada, yani kuanza mapema. Sababu kuna watu pia walianza mapema mziki, unajua eh? Na wale nao mnachukuliaje? Yaani nyinyi mnachukuliaje walianza mapema mziki?
Lakini wengi hawapo tena kwenye game.
Hawapo vipi? Mtu alianza mziki afu anasema hayupo kwenye game.
Wapo lakini
Wakati ukimuona utamuoji.
yani sio watu ambao wanaweza kuvutia kama ambavyo kama kwa upande wa comedy wewe Joti unaofanya
Kwa hiyo tunataka tuongelee nini? Tuongelee kwamba kwa nini mpaka leo nipo?
na unafanya vizuri.
Au mnataka nife? Eriki, kwa nini mpaka leo upo?
Na unafanya vizuri.
Basi ni uweni.
Sio tu upo na unafanya vizuri na watu bado wanakusubiri.
Nipo kwa sababu Mungu kaamua. Hakuna uchawi.
Yeah.
Hakuna uchawi. Uchawi ni juhudi yako tu kwenye hiyo kazi unayofanya. Kubadilika kwenda na wakati.
Yeah, sure.
Watu wakati umewatupa. Alafu kuna teknolojia. Hiki kikubwa sana nakiongeaga. Teknolojia ni kitu ambacho kinakuja kila siku, kuna teknolojia mpya inaongezeka. Kwa hiyo kadri teknolojia inavyobadilika na wewe unatakiwa ubadilike. Kwa hiyo usipobadilika lazima teknolojia itakuacha. Na teknolojia ikikuacha na hela umeachwa. Yaani umeachwa na teknolojia, umeachwa pia na hela, kwa sababu utakuwa huko kwenye wakati. Watu wanatumia calculator kupiga mahesabu, wewe unahesabu na mikono. Nani atawahi kukamilisha hesabu? Of course mwenye calculator. Sasa hivi kuna makampuni mengi yanaajiri watu yana kompyuta. Zamani kulikuwa kuna mafaili una sign, lakini sasa hivi kuna kompyuta. Kwa hiyo ni wakati tu, ni kucheza vizuri na numbers na wakati. Kwa hiyo ukienda vizuri na wakati, unafanya vizuri kwa wakati huo unaokuwa.
Okay.
Yeah.
Anyways, tukirudi upande wa kazi ambayo unaifanya sasa hivi ya utangazaji. Ulikuwa na watu pale ofisini kwenu, watu kibao ambao ni wanao, tunafahamu kwamba ni washikaji zako, mfano Oscar Oscar na vitu vingine kama hivyo. Labda Oscar Oscar kutoka kwenda kufanya kazi kwenye kampuni nyingine na wewe kuendelea kubaki pale. Kuna chochote ambacho kimebadilika kwenye mahusiano yenu?
Ni kosa mimi kubaki eh?
Yaani turudi tu kwenye ushikaji ule.
Kwanza hapa mimi naona kama mimi nataka nikuhoji wewe ujue. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nimekamilisha miaka 8 kwenye utangazaji. Kwa hiyo najua vitu vingi vya utangazaji. Unajua miaka 8 sio michache.
Mingi sana.
Yeah, kwa hiyo Oscar nilianza naye pia. Mimi niliingia mwezi wa 3, yeye aliingia wa pili. Kwa hiyo ni kama tumefatana. Kwa hiyo ni changamoto zote za maisha, za kazi, sababu hata mimi sisi tulikuwaga ITV, tukaenda East Africa TV, tukaenda TBC, sasa hivi tupo DSTV. Ni mwendelezo tu wa maisha, unaangalia wapi pana maslahi kwako, wapi unaona panafaa zaidi kwa wakati uliokuwepo. Kwa hiyo tulikuwa naye, tulikuwa kampuni moja, anafanya sports, sisi tunafanya kipindi, akaja tukafanya kipindi pamoja. Sasa hivi hayupo, lakini still ni mshikaji wangu.
Yeah. Lakini pia tunaona sasa hivi za comedy kuna sura nyingi mpya ambazo mmeziongeza.
Yeah.
Kina Eliudi, Na washikaji wengine ambao wamekuja ku join team. Vitu gani ambavyo labda mlikuwa mnaviangalia kusema sasa Eliud anastahili kuja hapa The Comedy, lakini kuna watu wengine kama kina Zaboy no anastahili. Vitu gani ambavyo mlikuwa mnavizingatia kuhakikisha kwamba mnapata wale vijana ambao sasa hivi mnafanya nao kazi?
Mimi kwa kawaida huwaga sijibu swali lililokosewa. Swali umelikosea.
Tulisahihishe, wewe ni mtangazaji, tulisahihishe twende.
Ah, saisha wewe umesema kundi letu inaitwa?
Comedy.
Eh?
Original Comedy.
Ah, mwanzo ulisema?
Original Comedy.
Hapana.
The Comedy.
Kwa hiyo swali lilikosewa, nisingelijibu. Original Comedy ni kundi ambalo lilibadilishwa jina kutoka The Comedy. The Comedy ilianza 2007 mpaka 2010, tulivyohama tukaja Original Comedy. Kitendo cha Original Comedy kuongeza watu ni kama kwenye maisha tu, kutafuta tu changamoto mpya, kwamba si tushafanya takriban miaka 19, 20, 21. Kuna watoto sasa hivi wanafanya kazi, wana hype, wana energy, wana ubunifu na wapo kwenye kizazi hiki cha sasa hivi cha mtandao. Kwa hiyo tunavyowaongeza, kwanza wao walikuwa na ndoto pia za kufanya kazi na sisi, lakini sisi pia tumeonyesha kwamba ukishakuwa giant unaweza pia ukasikiza na ushauri wa wadogo zako na vijana. Kwa hiyo kitendo cha kuwaongeza wale ni kitu ambacho kwao wamefurahi na sisi tumefurahi, wanapata changamoto mpya as wasanii ambao wao kwa muda ambao wamefanya comedy nyingi sana wamezifanya online, hawajafanya kwenye mass. Kusema hivi labda wanafanya kama hizi stand up comedy wao, hata ukiwahesabia inawezekana labda wamefanya chache sana, tofauti na sisi toka tumeanza tumefanya. Kwa hiyo kitendo chao cha kuja tu inaonyesha ni jinsi gani kwamba kwanza tuko tofauti, tumewakaribisha kwa moyo mmoja, lakini pia na watapata hela. Na tumefanya kidogo tu twist, tubadilishe ladha ya comedy kwa sababu tupo wametuzoea, utamwona Maklegan, utamwona Kuvanga, utamwona Masanja Pastor, utaniona mimi, lakini tunasema kwa nini sije mtu mpya? Tukamleta Mkojani, tukamleta Eliudi, tukamleta Katalina Karatu, tukamleta Bishara, dogo mmoja anaacting kama bibi hivi, anatokea Njombe. Ya, tukamleta na dogo Kimaro. Kuna watu kama 7 hivi, lakini kwenye hii season 3 tunaongeza taratibu na watakuja wengi zaidi yao. Tuna program pia kuwaleta watu wengi ambao hata nyinyi mkiona mnasema, hata huyu.
Yeah.
Tunataka tu tubadilishe. Tunapoelekea tuko kwenye umri ambao sasa mambo yameongezeka. Mambo kuongezeka manake kama mimi niko naweza kurekodi asubuhi saa 1 mpaka saa 9, mpaka saa 1 jioni tena. Mimi narekodi sasa hivi saa 1 asubuhi mpaka saa 9. Nitakuwa nitoke tena niende kwenye kazi nyingine ya radio. Sasa unaona hilo gap nani anaziba? Ndio unaweza akaja Eliudi, akaja nani. Kuna muda Masanja anafanya, anatakiwa kwenda kanisani. Tunachotaka sisi basi liwepo ila madereva wabadilike.
Basi iliwepo.
Sidhani kama ukienda stand unakuta mabasi afu unaambiwa hamna dereva, utaona hata mwenye gari hana akili. Kwa sisi tunachotaka tufanye, huduma iendelee kuwepo. Basi lipo hata kama dereva hayupo, lakini kuna dereva mwingine. Kwa safari zinafanyika kama kawaida. Kutoka Dodoma unapita Magubike, unaingia Gairo, unaingia panaitwa nini? Onana sijui huko. Unaingia Kiegea, unaingia Molo mjini. Hiyo njia inafanya kazi. Kwa hiyo tunachotaka sisi kufanya ni kufanya kundi liwe active kwa vijana wa sasa hivi. Sasa hivi kuna watoto wengi wanajua kuchekesha, watapata wapi nafasi? Sisi ndio wa kuwapa nafasi watu. Hata ukionana na mtu labda anakwambia blaza, naomba hela nikale. Wewe usipompa ukigeuka nyuma hamna mtu. Nani atampa? Mpe wewe. Kwa hiyo lazima umsaidie mtu ambaye amekukabili kwa wakati huo kuliko kusubiri mtu mwingine aje afanye hicho ambacho kinastahili kufanyika.
Okay. Ni kweli Joti ameshindwa kujoin team kwa sababu ya mikataba ya makampuni aliyokuwa nayo au kuna nini?
Hilo swali hilo anatakiwa kujibu Joti.
Wewe sasa upo pale.
Mimi sijui mikataba aliyoingia Joti na Joti hajui mikataba niliyoingia mimi.
Lakini watu hawamuoni Original Comedy.
Sawa, lakini swali la mtu muhusika akijibu mwenyewe huoni litakuwa zuri zaidi kwamba kwa nini Joti hayupo Original Comedy. Lakini ukiuliza mimi kwa nini Joti hayupo, nataka nidanganye au nataka niseme kitu tofauti iwe habari, si ndio?
Maybe labda kuna kitu najua bwana yule hayupo kwa sababu.
Mimi sijui chochote, sijui chochote. Sasa tumeanza season 1 hayupo, season 2 hayupo, 3 hayupo. Na siwezi kwenda kumuuliza kwa nini hayupo, na yeye hawezi kuniambia kwa nini sipo. Hilo yeye mwenyewe sasa. Naomba sasa redio yenu mkurugenzi awape nauli mje da. Mimi nitatafutia kwa kukaa.
Nataka niwafundishe wadogo zangu, hamna kitu kizuri kama kwenda field. Ukienda field unapata habari ya ndani.
Kweli. Kweli.
Nyinyi njoeni da. Mimi nitawakaribisha, mtakaa hoteli, nitawalipia, nitawaletea joti muulize. Hiyo bahati hiyo rafiki yangu.
Bwana mkurugenzi wetu amesikia, mkurugenzi amesikia.
Yupo mkurugenzi?
Yupo huko.